Haji Manara anazingua. Sisi ndio wananchi.
Mimi nakwambia leo hawa lazima wafe.
Wewe leo sisi lazima tu
Hawa lazima wafe leo.
Uwanja hawajaujaza.
Uwanja hawajaujaza.
Haji Manara nani bwana
Hawajajaza uwanja.
Hawajaujaza, wameujaza hapo.
anaongea nini? Anaongea. Ina maana sio ile nchi hii tushinde
Leo tunafunika.
Leo
Leo tunafunika leo.
kufinika.
na
Yaani leo sisi hatutaki viwanja viwili.
Tunajaza uwanja.
Ila hata watabaki nje wasioneke kwamba kweli hawa wananchi.
sisi tunajaza kimoja tu. Ila lazima ufulu.
Kimoja.
Lazima.
Kiwanja kimoja tu.
Alafu sisi hapo hatupendi sifa.
Lazima.
Si hatutaki sifa.
Na ndio maana tunafanya mambo yetu nje ya nchi.
Hatupendi
Na leo
Safari
Wao wasubiri
uwanja lazima ujae.
juu mbele huko.
hapa, wasubiri hapa.
tulia.
Ndio nakwambiaje?
Hamna mambo ya hivi, hamna.
Sisi hatufanye kwani hapa ni
Kuongea ongea sasa tutaki. Masuala ya kuongea ongea sasa.
Sisi tunajaribu, tunacheza mpira, tunapima vifaa.
mwendo wa kuwatandika kwanza.
Sasa mchezaji kapanda ndege atacheza mpira mbovu.
Pale una Kalinhos, Saponhos, Feinhos,
Unaona sasa kumbe.
Basi. Shamaliza kazi yao.
Mkokonyos.
Shamaliza kazi. Hawa lazima wacheze.
Wewe.
Bosi eti bosi wao anajifanya na hela, anatangaza mbele ya watu, mimi na hela.
Ana hela gani bwana?
Alafu mwenye hela anavua shati.
Wapi?
Utakuwaje shati? Unaonyesha tumbo.
Atavuaje shati?
Unaonyesha
Alafu
Bwana ametulia bwana.
tumbo.
ngoja ngopi ngoja.
Bwana.
Kitu kingine wale wazee wataeleza miaka yao halisi siku tukikutana nao. Yaani Onyango atasema mimi na miaka 50. Au unasemaje?
Aha.
Kwani hiyo shida? Si mechi ya vijana na wazee? Kwani
Ndio.
Ndio ilipo ndio itakapokuwa.
tatizo nini?
Mkoko ana miaka 20 mbichi
Haina shida. Ndio
Si
kabisa.
itakapokuwa.
maveterani?
Maveterani sisi tunacheza nao.
Sasa kumbe.
Haina shida.
Sawa, TP Mazembe amwalike polisi Tanzania Kongo.
Watajua. Watajua hiyo siku tarehe 18, watajua
Walichokifanya wale wale jamaa.
Ndio nakwambiaje?
wenyewe, watajua.
Onyango ni miaka 50. Ni kweli. Wao wana miaka 52.
Unaona?
Wakina Ndemla wana kazi kweli, wakina Mkoko hata watakuwa na kazi. Kwa sababu kila kutana naye mazoezini, shikamoo Onyango, shikamoo Kagere, shikamoo hawa,
Sasa ile timu ile, sasa ile timu ile,
Mwendo wa
shikamoo Nyota.
sasa ile timu, oya masikia, ile timu ya wazee na wazee si wachawi.
kusalimiana. Yaani kwa
Watapataje namba vijana? Vijana sio kigagula.
Aha, kumbe.
Wao ukitaka kina Ndemla waje Yanga.
Ushauri kwa serikali, serikali waongeze ulinzi viwanjani. Kwa sababu siku tukikutana na hawa mabwenyenye, sisi watang'oa viti.
Wazee bwana.
Sasa
Watafanya
Watang'oa nini?
viti.
Watang'oa nini?
Viti kama wanavyong'oaga.
na kitu kingine na siku kingine na TFF iwe na nani na waangalie na eji.
Kama
Iwe na muda wa kustaafu soka. Kagere si wakulima mahindi tu jamani.
Kabisa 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 kabisa.
Stafu bana. Lazima
Kabisa. Wanawaleta tu.
tuweke limit. Lazima
Mtu miaka
Ni kweli.
tuweke limit ya umri.
fulani hatakiwi acheze.
Haiwezekani Onyango akacheza kwenye ligi hii.
Walima mahindi lini?
Kabisa kabisa.
Watalima lini mahindi?
Hii dharau kwenye ligi yetu.
Shamba anakaa nani?
Wakulima watapatikana wapi?
Shambani anakaa nani?
Miaka 52.
Shambani anakaa nani sasa?
Miaka 52.
Mpira tusamehe jamani.
Kama Onyango bado anacheza mpira.
Yaani safari tumetangaza ubingwa mapema.
Tena unatoa nje. Tena unatoa nje ya nchi.
Tumetangaza ubingwa mapema tu.
Yaani mbunge mstaafu wa Tanzania.
Ndo anakuja kucheza mpira.
Leo tumekuja leo tuna jambo letu zito hapa hapa.
Sasa kuna kitu cha kujifunza leo, kuna kitu cha kujifunza.
Tulia mapema tuone.
Tufunze baba.
Leo tuangalie vijana kwa sababu huku anakula mkoko, hapa anakula kisinda, hapa anakula saponyo, hapa anakula Kalinyo.
Saponyo.
Na mimi
Moto utawaka.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Moto utawaka.
leo
Kabisa.
Mwendo wa mapasi hapo.
hapo kitu kingine jamani. Hebu tuelezane kitu kimoja. Sisi watu tunajua mpira. Sisi sio kama Simba. Timu ni mpya. Leo tusilaumu wachezaji.
Kabisa.
Tunaijenga timu. Lakini sisi hatujengi timu kama wale miaka mitatu kwa sababu sisi tunachukua international.
Ni kweli.
Umeelewa? Yaani ndani ya wiki tatu timu itakuwa imara.
Alafu Mkopi, kuna kitu mimi kimenishangaza sana.
Mpira duniani.
Kitu kimenishangaza. Hangaika kutafuta kocha. Hii timu haina haja ya kocha.
Haina haja ya kocha kabisa.
Wanaambiwa tucheze mfumo gani?
Wewe Saponyo unamfundisha nini?
Tunafundisha.
Kalinyo unamfundisha nini?
Naomba niseme ukweli, naomba niseme ukweli, naomba niseme ukweli. Mimi mnavyoniona hapa, kwanza mimi ni mgeni hii Dar es Salaam. Nimetoka Mwanza, kuna sehemu moja inaitwa Nyamatara, ndo kijijini nilipotoka. Nimetoka juzi, sawa? Kuja kufariji hii timu yangu, timu ya wananchi.
Wananchi.
Sio Mwanza tu.
Timu naipenda sana hii, sawa?
Sio Mwanza, sio Mwanza tu.
Kabisa, niambie.
Sio Mwanza tu. Yaani unavyoniona mimi hapa, nimetoka Mbeya mwanangu, nimetoka Mbeya mimi Mwaisa mwanangu.
Umetoka sehemu gani? Kaka. Mbeya. Sawa sawa, sasa Mbeya sehemu gani?
Nimetoka Mbeya Tukuyu kabisa kijijini kule mimi.
Bwana. Aha. Mimi mwenyewe nimetoka kijijini, Mwanza kijijini, nimekuja kufariji timu yangu, timu ya wananchi, na lazima tutashinda leo.
Tisha.
Hakuna mpinzani.